Juu Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo kwa wale watu wote ambao tunafuatiliana, kuna kitu kizuri sana nataka niwaeleweshe. Na hiki kitu ni kizuri kiasi kwamba mtaenjoy sana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanajua, tuna project yetu ambayo tupo nayo, ni shoti mbili sio moja, lakini ya kwanza kabisa ipo kwenye nani ya Solana ambayo inaitwa 2coin, ya pili ipo kwenye BNB ambayo inaitwa TZcoin. Kwa hiyo kwa wale watu ambao hawajui kutumia nani ya Solana, utaingia kwa wewe mwenye Android utaingia kwenye Play Store, mwenye iPhone utaingia kwenye Apple Store. Kwa hiyo utaandika Phantom Wallet. Umeona hapo? Phantom Fa. Kwa hiyo ukiandika tu Phantom Wallet inakuja hapo chini kama unavyoonekana. Hii hapo. Sawa. Utaingia hapo, click. Ukisha click kama inavyoonekana guys, ndio hii hapa Phantom Wallet yetu. Hii sehemu ya kuinstall inaonekana kama hivi. Jamaa amepiga mahela hapo, ma meme coin kama yote. Yes. Na ukiangalia vizuri unakuja kugundua hapa kuna downloads kama milioni 5. Ili kuepukana na nani reviews nazo kama zinavyoonekana, reviews 4.7. Kwa hiyo utainstall. Kwa hiyo maana huwa inachukua muda kuinstall. Kwa hiyo kwa wale wote ambao tupo kwenye coin yetu, coin gani? Coin yetu ya TZ coin, coin yetu ya 2coin. Msione vitu vinachukua muda mrefu, hapana. Ni vitu vya kawaida tu, vinachukua muda wa kawaida, na ndio maana tumeanza kuelezea kuhusiana na hii. Kwa hiyo uta open up. Kwa hiyo kwenye hii stage inabidi muelewe kidogo, kuna kitu fulani ambacho kipo. Utakuwa umekaribishwa kama hivi, kama inavyoonekana. Kwa hiyo umekaribishwa kama hivi, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa create wallet. Sawa? Au hapa kuna option mbili. Option ya kwanza ni create wallet, option ya pili import existing one. Kwa hiyo kama una yale maneno yako 12 au 24 utakuja kwenye kuimport, lakini sisi tunafungua wallet yetu. Kwa hiyo utakachofanya utagonga kwenye create wallet. Sasa ni hivi, kuna vitu kama vile au vitatu ambavyo vipo, unatakiwa uelewe. Kuna sehemu nikiingia humu ndani itanionyesha maneno yale. Kwa muda mwingine hii ninavyorekodi inaweza ikawa screen imekuwa tunaita nini? Tunasemaje? Screen inawezekana isionekane, ukaona giza. Usizani kama video imenani, hapana. Hizi wallet mara nyingi huwa hawataki mtu aweze kurekodi kwa sababu unaweza ukamuibia yale maneno yake. Lakini kwa hapa kama mnavyoona, kwangu mimi imenipa biometric device. Sawa? Use biometric. Kwa hiyo nikiweka tu hapa, nikiklik tu hii sehemu, kitakachotokea nikiklik hii sehemu, maana yake nitatumia fingerprint yangu kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuingia humu ndani. Lakini kama sija click inamaanisha nitaenda mbele next. Umeona haya maneno? Sasa haya maneno kwa wengine mnaweza msiyaone. Na sisi tunaelewana? Kwa wengine mnaweza msiyaone haya maneno. Wale ambao hamuyaoni haina tatizo, kwa sababu kuna features zingine zinawekwa ili wewe usiweze kuyaona haya maneno. Usio na wasiwasi. Na wengine mimi naweza nika create hapa hii wallet, msiione hata hii wallet ninavyo create hivi kwenye simu, lakini kwenye laptop mara nyingi huwa inaenda vizuri. Kwa hiyo nitakachofanya, najua tunaona watu wote, wengine ambao msiona, mimi nitakachofanya nitaingia kwenye labda WhatsApp yangu. Na sisi tunaelewana. Nitaingia kwenye WhatsApp yangu and then maneno yangu nitayapaste hapa. Umeona? Maneno nimeyapaste hapa, wewe usiogope, yote unaweza kuangalia. Hii wallet mimi siwezi kuitumia, nitaitupa, sawa? Kwa kama inavyoonekana. Nitakuja huku. Sasa hapa wewe unatakiwa uandike kwa mfano, kama ukiweka hivi inabidi uandike. Kwa mfano, hii hapa ya kwanza, ili neno la kwanza, ili hapa neno la pili, maana yake unatakiwa ufanye kazi kidogo, ili neno la tatu. Usipoandika, na katika kuandika wewe mara nyingi jamani, huwa nawaelewesha watu, usinani hata siku moja usikubali haya maneno kuyaandika kwenye WhatsApp, kwenye simu, usikubali, kwa sababu muda mwingine unaweza ukawa hacked, yani unaweza ukahackiwa bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo mtu akipata tu haya maneno, hii ndio hela yako hii. Umeona? Hii ndio hela yako. Kwa hiyo inabidi uwe makini kweli kweli kwa haya mambo ambayo unaweza kuyafanya. Na hisi tunaelewana guys. Sawa eh? Na ukiangalia maneno yote hapo katika herufi ndogo. Ili neno la 11 and then ili hapa ni neno la ngapi? La 12. Kwa hiyo kama hivyo inavyoonekana, nimeandika kama hivyo inavyoonekana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wapo wanaendelea kuangalia, angalieni na mjifunze kitu gani ambacho unafanya. Kama nilivyosema gani, msije mkaja kunilaumu, usiandike kwenye nini. Chukua karatasi yako, chukua daftari lako, chukua notebook yako, ndo haya maneno yaandike, yasiwe mtandaoni. Ukiwa mtandaoni unaweza ukaibiwa muda wowote. Na hisi tunaelewana guys, tunaelewana eh? Mtandaoni unaweza ukaibiwa muda wowote. Hiyo ni kwa ajili ya security measures. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo tukiwa hapa kama hivyo yanavyoonekana, utasema okay, nimeyasave haya sehemu fulani hivi. Kwa mimi nitabonyeza okay. Je, umeandika chini? Kama haujaandika, you will not be able, hauwezi kupata access ya hii nini wala key yoyote na asset. Ni sawa, umekubali? Ndio, nimekubali. Kwa hiyo hapa sehemu inayokuja mara nyingi huwa inaleta nini? Ah, okay, hii hapa ya nani? Ile nyingine inakunanilia, inakutaka uweze ku, hii hapa haijaweka. Get instant updates, nataka updates not now kwa sababu hizi italeta notification. I understood. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, wallet yangu hiyo imeshakamilika. Sawa? Hii ukiangalia hapa juu inaonyesha kama account namba ngapi? Namba 1. Na sisi tunaelewana guys. Hii inaonyesha kama account namba 1 0. Sina asset yoyote. Haya. Hapa ni sehemu ya kupokea. Hii ni sehemu ya kumtumia mtu. Hii ni sehemu ya kuswap and then hii sehemu ya kununua. Unaweza kununua direct. Kwenye sehemu ya kupokea, kwa mfano mtu anataka kukupa coin, una click hii. Kuna hapa kuna Solana, kuna Ethereum, kuna Polygon, kuna Bitcoin. Kwa hizi wallet, hii wallet moja ina hivi vitu vyote. Kwa hiyo kama Solana una click wallet nani ya Solana and then unamtumia huyo mtu. Na hisi tunaelewana. Kama Ethereum hivyo hivyo. Utarudi nyuma. Unamtumia huyo mtu ambaye anataka kukutumia wewe. Hizo ni akaunti yako. Sending. Mtu akija unataka kumtumia kama Solana, maana yake utaklik hapa and then utaandika wallet yake hapo, utaipaste hapo. Na hisi tunaelewana. Wallet ile wallet address ambayo inaanzia na 0 labda 0x sijui ngapi ngapi hizo, sawa eh? Na hisi tunaelewana. Kama Ethereum, kama Bitcoin, kama Polygon zote zinakubali kwenye hii wallet moja. Hii ni swap. Hii ni sehemu ambayo unabadilisha coin yako kutoka kwenye hii coin iliyoko iende kwenye coin zingine. Kwa kama maximum ya Solana mimi nazue, utaklik hapo. Je, unataka kubadilisha iwe kwenye nini? Je, dog with hat, dog with hat utabadilisha kwenda kwenye Bonk, USDT au GameStop, wewe mwenyewe tu. Na sisi tunaelewana guys. Haya, tunarudi tena. Kwa hiyo tukija hapa kuna buy, sehemu ya kununua. Unaweza kununua Solana ukaandika hapo kiasi chako cha pesa kama dola 10, sawa, au dola 100, and then ukaenda next MoonPay, kwa uta connect na MoonPay card. Hii ni kama third party, bank transfer au Google Pay. Google Pay ukiweka tu ile credit card yako inakubali. Na sisi tunaelewana. Hapa tumeshamaliza, lakini kuna nani? Sorry. Hizi hapa za chini hizi. Sawa? Na hizi tumeziona jinsi zilivyo, hizi za chini hizi zote hizi. Sawa? Ukiingia hapa ya kwanza ndo hii homepage ambayo tumeifungua hapa, hii ambayo inaonyesha hivi vitu. Hii ya pili inakuja kuonyesha collectibles, NFT na nini na nini, huwa ndo zinakaa hapa. Kwa utaonyesha uta receive collectible au uta mint collectible. Hizo ni NFT. Hii ni ile ile kuswap kama kule juu tulipoiona. Hii hapa option inazungumzia activity. Maana yake kama mtu ukiwa umepewa, umetumiwa pesa au umemtumia mtu, recent activities, zile transactions zako zote zinaona. Ile miamala yako yote, fanyaje utaiona imepangana hapa. Sawa eh? Na hisi tunaelewana guys. Ile miamala itaonyesha na muda na nini na nini. Tukija huku chini kwenye hii ya mwisho, hii browser nice. Hii ni browser ambayo unakuja either unaweza ukasearch kitu au ukatafuta kwenye labda Jupiter Finance ambazo ni DeFi, Uniswap, Raydium, sehemu ambayo tunaenda kununua na kuuza coin ambayo ndio hiyo hapo Raydium. Maana hapo uta connect and then uta connect wallet yako hapo ambayo Phantom ni hiyo, boom. Nakuja kwa kwenye coin yoyote ambayo unataka kuinunua kwenye sehemu zingine zozote zile, au hapa una connect kwenye Raydium ukiwa na mpunga, akaunti yako ni namba gani? Namba 1 au namba 2 au namba 3, and then mambo yanakubali. Na hisi tunaelewana hapo. Jamani, nasema hivi ili kila mtu aweze kuona, ili msije mkachanganyikiwa guys, na msione hivi ninavyofanya kwa sababu labda kukua na kitu kingine chochote. Hapana, ili watu muweze kuelewa. Ili watu muweze kuelewa na kitu gani ambacho kinaendelea. Haya. Kwa uta connect Raydium wako, ikisha connect utakuja kugundua kwamba hiyo hapo wallet yako imeshaingia hapo. Kwa hiyo hii Raydium ni sehemu ya kufanya nini? Ni sehemu ya kununua coin. Umeona? Raydium V3 updates are ongoing. The V2 site can be accessible here. Kwa hiyo hii ni V3 kwa sababu huwa wanahamishaga mara nyingi. Kwa hiyo hapa wanaonyesha kwenye nani yao kuna Raydium ambao unaiweza kununua kwa Solana kwa 0.01. Hii ni coin yao Raydium. Kwa hiyo hapa unaweza kununua Sol kwa coin nyingine yoyote. Sol yako ni hii hapa, coin nyingine huwa inakaa hapa. Kwa hiyo kama ukiwa na 10 itabadilisha na coin nyingine za 0.1 au 20 au 50 au 200 au milioni 1. Ukiwa unataka kununua coin nyingine utagonga hapo kwenye Ray and then utabadilisha unahitaji coin gani. Hiyo coin uliyokuwa nayo kama utakuwa una jina itakuwa vizuri, lakini mara nyingi inakuwa vizuri kama una address au contract address. Contract address yako sasa mara nyingi inakuwaje? Inakuwa kama hizi zinazoonekana hapa. Kwa hiyo unaweza uka click hapa, hii ni sehemu ya kucopy and then ukaja kuipaste hapa juu. Mfano mimi na copy and then nakuja hapa juu na paste. Umeona imeniletea hii tool, nitaingiza hapo. Kwa hiyo kama ningekuwa na Solana hapo moja kwa moja nikirudi hapa juu na uwezo wa kufanya nini? Wa kuswap. Mimi siwezi kuswap kwa sababu sina hiyo hela ya hizo na ni ngapi, kwa sababu hapa na 0 and then nitapata 0. Kwa hata nikiswap siwezi kupata chochote. Coin yoyote ambayo ipo tutaiswap hapo. Kwa ile coin yetu ambayo ni 2 coin, ukichukua nani contract yako utabonyeza hiyo sehemu and then contract utakuja kuipaste hapo. Ukishaipaste tu ukitafuta utaiona itakuwa kama hii hapa, and then utaibonyeza kama hapo tulivyobonyeza muda ule, utabonyeza kama ilibonyeza itabadilika hapa and then utaswap hapo. Unataka kununua, ukitaka kuuza nao ni hivyo hivyo, utachukua hii contract itakuwa hapo juu. Ukitaka kuuza inakuwa hivi, unakuwa wewe unaibadilisha hii kwa kutumia labda Solana huku chini. Kwa nitakachofanya nitaweka huku, nitaweka contract yangu hapa, au kama jina ninalo na uwezo kuandika. Si unaona, umeona hizi coin zingine ambazo zimeletwa hapa hizi. Kwa nitaandika hilo jina kama lipo itatafuta and then nitaiclick. Na hapo bado nikiclick hiyo coin ambayo ninayotaka kuuza ni hii hapa juu, nitaibadilisha na nini hapa chini. Kwa hiyo naweza nikabadilisha kwa USDT, naweza nikabadilisha kwa Solana, naweza kubadilisha kwa coin nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa mfano kwa USDT nitakuja hapa nitaclick au nitaandika hapo juu USDT and then itanitafutia, ikinitafutia itaniletea hizi huku chini, hizi huku chini zinazoonekana. Kwa hiyo baadaye nita click itakuwa hivi hapa, nitakuja nitaswap. Kwa nikiswap tu nitapata zile idadi za coin zangu and then zile coin zangu zitakuja kuonekana, zile coin zitakuja kuonekana hapa. Hii ndio sehemu ya coin kuonekana. Na hisi mpaka hapo tumeshaelewana. Sasa kwenye Raydium kuna vitu vingi. Kuna sehemu ya kujaza liquidity. Hii tutakuja kujifunza sehemu nyingine, portfolio yako ilivyo, na kuna vitu vingine vingi. Lakini sasa hizi tumejikita tu kwenye swap, ndio kitu ambacho kinatuhusu. Basi turudi nyuma. Kwa hiyo kuna coin zingine hizo, kuna pump.fun, kuna Sunflower, kuna Raydium, kuna DeBank, kwa na hivyo na hizo sehemu zingine zote ambazo zipo. Kwa hiyo haya ni majukwaa ambayo mtu anao uwezo kwenda akanunua. Haya ni majukwaa guys, maana yake ni sehemu za kama exchange. Hizi ni jukwaa unaweza kununua na kuuza. Hii Uniswap ni kwa ajili ya Jupiter, kwa ajili ya hawa Solana, Uniswap kwa ajili ya Ethereum, Radium kwa ajili ya Solana nao, Sunflower, Solana, Pump.fun, Solana, OpenSea kwa ajili ya NFT Marketplace, One Planet nayo ni gaming zile. DeFi Bank ni sehemu ya ku track una kiasi gani cha hizo vitu ambavyo vipo. Kwa hapo kuna token ambazo zipo hapo, kuna Bea, kuna Bea, kuna Pepe and then na hizo zingine Doge Theatre na zile zingine zote. Ethena kama inaonekana. Hapa kuna collection ambayo ni NFT kama hivyo zinavyouzwa hapo. Yoldo 38 Ethereum, Matrifire sijui ni na nini hivyo. Watu wananunua Ethereum. Quest hizi ni sehemu zile ambazo ni kama zile tunazosema kuhusiana na nini unafanya and then unalipwa. Learn more, hizi sehemu za kujifunza, unaweza ukapewa prize yoyote. Na hisi mpaka hapa kidogo tutakuwa tumeelewana. Hii ni sehemu ambayo tupo, hii ni hii hapa au ni hii. Hiyo ndo sehemu ambayo tupo kwa ajili ya kufanya hayo mambo. Na hisi tunaelewana guys. Kwa hiyo mpaka hapa nimecover karibia kila kitu. Kwa hiyo tukirudi huku mwanzoni, tukirudi huku kwenye nani yetu ya kwanza, sawa? Kama ukinunua zile coin zako zitakuja kupangana hapa. Tunarudia tena. Hii ni sehemu ya kupokea pesa mtu akikutumia. Hii ni sehemu ya kusendi, hii ni sehemu ya kubadilisha, hii ni sehemu ya kununua. Kwa hiyo kwa sisi ambao tupo, kitakachotokea ni hivi. Mimi nikikutumia 2 coin, wewe utanitumia hii wallet ya Solana hii hapa. Utanitumia, ukishanitumia ndo hayo mambo mengine tunafanya. Okay guys, have a nice day. Thank you very much. Kama kutakuwa na swali lolote kwa kutumia jinsi ya kutumia Phantom Wallet inabidi unitaarifu. Zile phrases zako inabidi uzifiche asizione mtu, uziandike kwenye karatasi, kwenye counter book, kwenye nini, vile vitu vyako unavyoviandika kwenye vitu kama hivyo, kama ni notebook, kama ni nini hivyo. Hairuhusiwi hata siku moja kuweka kwenye simu. Usifanye kama mimi nilivyoweka hapa, nimeweka kwenye KILELENI yangu nani yangu hapa nikaiweka nikazijua, usiweke. Na hizi kwa kuwa mmeziona mimi siwezi kuitumia tena hii. Kwa hiyo hizi nitazifanyaje? Nitazifuta. Na hisi tunaelewana. Haya, narudi. Kuna kitu kimoja sijaelezea. Ukiangalia vizuri huku juu inaonyesha akaunti namba 1. Hiyo akaunti naweza nikaibadilisha jina, naweza nikaifanyia na vitu vingine vyovyote ninavyotaka mwenyewe. Kingine ninao uwezo wa kuongeza. And then huku juu kuna sehemu ya setting. Setting ina vitu vyake. And then huku kuna, kwa hiyo mtu unaweza ukamtumia hii hapa kuskani, akaskani hapa na vitu akaskani, and then hii akakutumia hela kwa kutumia kwa kuskani tu moja kwa moja. Kwa hiyo tukiingia kwenye hii hapa juu, ukikliki hapa inakuonyesha account namba 1. Kwa hiyo mimi nina uwezo kuadd chini hapa account namba 2, account namba 3, account namba 4 na namba 5, namba 6 hata kwa nitimia. Nikiklik inaonyesha hivi create account, account number 2, create account created, account created. Kwa hiyo hii account number 2 ndo mimi nitakayoitumia. Ile namba 1 nitaifuta kwa sababu nyinyi mmeshaziona nini na ni zangu. Kwa hiyo nikitaka tena account nyingi naingia hapo hapo. Nitakliki, nitakuja hapa chini, nitabonyeza hii, nita-add account. Nitakliki, nita create new account. Create account yangu namba 3 itakuja, hiyo imekuja namba 3. Kwa hiyo ninao uwezo wa kucreate account hata 100 kwa kutumia njia hii moja. Kingine, ninao uwezo wa kuangalia account name nikaibadilisha kama nilivyosema. Kwa hiyo naweza nikaingia hapa nikabadilisha jina, nikasema sio account moja, hii test account, au nikaita maji maji, au nikaita matopeni, au nikaita fuoni, au nikaita pwani, au nikaita kidimbwi. Kidimbwi. Basi ikawa account name yangu ndio nimebadilisha hapo, inaitwa Kidimbwi. Kwa hiyo hapa juu unaona inabadilika, na ninao uwezo kubadilisha nikaweka hata picha labda au emoji, nikaweka emoji, bwana hii account ni ya moto. Umeona imebadilika kule.
Na sisi tumeelewana. Au nikiweka NFTs, sepo NFT yapi ambayo utakayoichagua unaiweka, au nikiweka glow, au nikiweka huyu mdudu, au nikiweka hii na piga saluti. Na hisi tumeelewana. Hiyo ni akaunti namba 1 ambayo nimeibadilisha hivyo vitu vyote, ambayo inaitwa Kidimbwi, hiyo hapo imewekwa ya moto. Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo una uwezo wa kufanya kwenye akaunti yako, na kingine na uwezo pia wa kuremove account. Kama hapo nimeremove. Why nimeremove? Kwa sababu ile ni account ambayo kama mnakumbuka mlishaiona hata zile nani zake. Kwa hiyo nishazivuta zote. Hii account nilobaki nayo sasa hizi hakuna mtu anayejua, hakuna mtu anayeweza kuifanya chochote kile. Na hizi mpaka hapo ni katika vile vitu muhimu na vizuri tumeshavifanya. Hebu tuingie kwenye sehemu inayofuata ambayo ya hii wallet ya nani. Kwa hiyo itakuonyesha hiyo wallet yako ambayo hii ni kuscan QR code. Kwa hiyo nikiingia hapa QR code yangu nakuwa nimeshaicopy. And then naweza nikamtumia mtu au nikasema scan moja kwa moja. Je, itumie hii, ita click, itascan, mambo ndo yanaenda kama hivyo. Don't allow, cancel, itarudi. Kwa hiyo maana yake mimi nitascan, nitamtumia mtu QR code yangu. Au kwenye kureceive hapa na uwezo wa kuingia hapa kwenye kureceive ile namtumia mtu ambaye anataka kile nataka nimlipe mtu. Hii kwenye kureceive unabonyeza hapo QR code yako hii hapa, uta screenshot kama hivyo and then unamtumia mtu ambaye anataka kuja kunini. Kama unakumbuka nishai kuituma hii na unaweza kucopy hiyo ya chini ukamtumia mtu akakukikia pesa yako. Na hizi tumeelewana mpaka hapa. Tunaweza kwenda kwenye setting. Setting unaona kuna manage account na account mbili. Preference ni zizi, kuna security naweza nikabadilisha developer setting, help Phantom. Hivyo vitu havina haja kwa sasa, lakini vitu muhimu na hizi nimeshavielezea. Kama una swali lolote kuhusiana na Phantom Wallet, Phantom Wallet ni wallet ambayo inakubali nani za Solana, inakubali Ethereum, Bitcoin pamoja na Polygon. Wewe ukiwa unahitaji Bitcoin, mtu unaweza ukaklik hapo, ukachukua wallet yako ya Bitcoin ukamtumia mtu, ikawa mambo mazuri kama hivyo. Ukareceive hapa, wallet yako ni hii, ukaicopy au ukamtumia hii, akakutumia Bitcoin yako, maisha yakawa rahisi namna hiyo. Okay guys, have a nice day. Kama kuna mtu yoyote nahitaji aweze kuuliza maswali hapo, ili mradi mambo yafanye nini, yaweze kuonekana. Na hizi kwa mfano kama huzitaki unaweza ukaziklik hivi, ukija huku zinakuwa zimepotea, lakini ukihitaji tena zionekane unaweza kuona, na vile vile una uwezo wa kuziongeza. Have a nice day guys, thank you.